Na MCA ak chitugul chamgei. Chamgei biikab Kabarnet. Hebu nisalamie, Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja hapa kusaidia ndugu zetu hawa wenye wameathiriwa. Unajua ile siku tulikuja kununua mbuzi hapa Kimalel, nikipita hapa nikaona moshi, na tukiwa pale senata wetu hapa Baringo akatuambia kuna mahali imeungua hapa Kabarnet. Na juzi juzi, wiki 3 iliyopita, huyu senata amekuja nyumbani kwangu akaniambia, nimekuja kuomba ukuwe mgeni wa heshima, na haku explain sana kwa sababu nilikuwa nimeona na alikuwa ametuambia. So tumekuja hapa kuchangia ndugu zetu ili warudi kwa biashara. Na mimi nataka niwaambie hawa wenye walipata hiyo hasara ya moto, nataka niwahakikishie kwamba tutachanga yenye tunaweza, na pia nyinyi mrudi kazini, na hiyo mahali mtarudisha na mtakuwa zaidi, kwa sababu unajua wanasema chochote inayofanyika iko na sababu. Na wakati senata wenu amekuja kuniongelesha, pia nimeongelesha marafiki wengi, nimeongelesha watoto wa hapa kwenu wenye wanafanya kazi, nimeongea na rais, nimeongea na naibu wa rais, nimeongea na Kipchumba Murkomen, na hawa watu wote wamenituma na pesa yao, si ndio? So mimi nataka niwaambie tumekuja kufanya hiyo kazi. Vijana mnyamaze hapo kidogo, tulizeni. Mtulize boli. Na ninaona muko na aspirants wengi. Hey, this time raia wataenjoy. Raia wataenjoy mbaya sana. Nimeona aspirants kutoka kwa MCA, kwa mjumbe, women rep, senator peke yake ndio nimeona ameponea. Sasa huyu senator hawezi kulua kitu, yani atakuwa tu ataenda hivyo peke yake. Nimeona wa governor ni wengi. Hey, hii kitu ni hatari. Si ndio? Lakini kitu mimi naomba tufanye siasa ya amani. Tufanye siasa ya maendeleo. Tufanye siasa bila chuki. Tufanye siasa bila ukabila. Tufanye siasa ya kupeleka nchi yetu mbele. Sawa sawa. Na mimi nimekuja hapa Kabarnet, sijakuja kimakosa. Na nitarudi tena. Kuna wamama wetu wa soko hapa walinitembelea mpaka nyumbani na wakaniomba nikuje nifanyie empowerment. Mimi nataka niambie Masmas na senator wetu na governor, tutarudi hapa Kabarnet kufanya hiyo empowerment ya wamama. Hii tumekuja hapa leo, tumekuja kwa sababu ni emergency. Tumekuja hapa kwa sababu hawa wameathiriwa na moto. Haingewezekana tupange kwa muda mrefu, lakini nitarudi hapa tufanye hiyo kazi ya empowerment. Sawa sawa. Na mimi nitarudi kufanya kazi ya empowerment kwa sababu nyinyi ni watu wazuri. Watu wa Baringo ni watu wa, they are very unique. Wakati tulikuwa na matatizo mingi, maneno ya BBI, watu wa kwanza kusimama ni hii Baringo hii MCAs. Wakati tumekuwa na changamoto mingi, watu walipiga kura na watu hatukuwa na wasiwasi, ni watu wa Baringo walipigia William Ruto kura 100%. Mimi nataka niwaambie tumekuja hapa kuwashukuru, tutarudi hapa, tutarudi kufanya kazi, tutashikana na gavana wenu, tutashikana na seneta wenu, tutashikana na mjumbe wa hapa na MCAs, tuwafanyie wananchi wetu kazi, ama namna gani? Si ndio? Na unajua nyinyi ni marafiki yangu sana. Wakati mwingine walikuwa wanaandika kazi nyingine hapa, kuna wao vijana wetu wanarukanga pale kwa mto hapa Cheploch. Na wengi wao tuliwapeleka kazi. Wakati nilienda nikaomba rais, nikamwambia kuna vijana wanadive hapa. Akanipatia nafasi zaidi ya 6 na tukapatia hao vijana wetu wako kazini upande wa jeshi. So nyinyi ni watu marafiki yetu. Nimetumwa na salamu kutoka kwa rais, mnazipokea? Nimetumwa salamu kutoka kwa Kindiki, naibu wa rais, mtazipokea? Nimetumwa na salamu kutoka kwa watoto wenyu hapa PSS wote na MDs wenyu, mtazipokea? Nimetumwa salamu na Kipchumba Murkomen, mtapokea? Hii shida gani wewe nani? Hii vitu yenyu inakaa ni kama haina betri. Ama mmenunuliwa na ile wakora? Chukua hii. Sawa sawa. Nimetumwa salamu na Kipchumba Murkomen, mnazipokea?
Nimetumwa na salamu na watu wengi na nimetumwa na pesa yao. That's why nikasema tukiongea mpaka giza hamtajua hata nani ametoa nini, nani amefanya nini, ama namna gani. Wangapi wanasema tuko na imani ya kwamba tutachanga pesa yote hiyo? Kwani nyinyi mko na wivu? Hii watu walichomokewa mnataka tuwasaidie? Wangapi wako na imani tutachanga hiyo pesa? Nyinyi wote. So tumekuja hapa kufanya hiyo kazi. Na tumetembea na wageni. Niko hapa na mjumbe wa Mathira, mjumbe wa Wamunyoro, ule mwenda wazimu, niko na mjumbe yake hapa. Niko hapa na women rep wetu wa Murang'a, na ni mke wa huyo jamaa wa Mathira. Huyu ndio ule mama ananyoroshanga ule mwenda wazimu wa Wamunyoro mbaya sana. So mnajua ule mtu ni chizi. Oh, mai kuona mtu anapewa naibu wa rais alafu anarudi mpaka zero. Alafu anaongeanga tu mtu kumbafu ya mwisho. Tuko na watu wenye wanawakilisha hapa. Sasa mimi nataka niite Kiborek kuja hapa na wajumbe wa area wakuja hapa. Na ukikuja hapa ukuja na pesa yako. Sitaki maneno ya kurudi nyuma. Kuja hapa na pesa yako. Na MCS mkoe rada alafu mtatusindikisha. Haya, mimi nataka tukubaliane. Sawa sawa. Mimi nataka tukubaliane. Nyinyi wote mbona mnasonga songa, mkae chini. Relax, mnazuia watu. Na msisonge hapa. Tunataka tutumie dakika 30 yote kuongea na kutoa pesa. Si mnajua Kiborek? Ni salamu tu na mjue watu wengine wote dakika moja moja. Karibu Kiborek.
Engineer, na hii ground uko naye Kabarnet ni kubwa. Kabarnet eh? Kabarnet ah. Kabarnet oye. Na niwaulize kwanza, hao watu wote mumetoka wapi nyinyi wote? Hii ni Kabarnet ama mpaka ya Mogotio wako hapa? Ni Kabarnet peke yake? Bas, mimi nafikiri nitakuwa mchache wa maneno sababu ya muda. Kwanza nishukuru seneta wetu, lakini seneta pia umetutumia vibaya, sababu wakati watu walichomekewa, seneta alitunyang'anya pesa kule Kimoleli, akatuambia anakuja kupelekea watu wamechomekewa. Mimi nikafikiri harambee imeisha. Juzi amenipatia ultimatum, usipokuja Kabarnet kuchangia watu wamechomekewa, tunamaliza uhusiano. Nikajiuliza sasa, nikimaliza uhusiano na seneta nitapata wapi mkubwa mwingine? Nikasema acha nisalimu amri nikimbie. Lakini seneta, usitufinye hivyo sana hata wewe, sababu umefika juzi bwana, unatupeleka mbio sana wasee maseniors. So huyu seneta ni mnoma, si mnoma?
As usual, mimi naitwa Oria TB, natoka Siaya County. Speaker, before niende kwa mada speaker. Mimi unajua kwa hii bunge mimi natambulikanga, mimi nasema venye iko na mwenye amependa kuichukua vizuri aichukue, mwenye amependa kuichukua vibaya fanye nini? Achukue. Speaker, hii bunge sio bunge dogo. Unasikia? Hii bunge ni bunge kubwa, Mr. Speaker. Therefore, mimi hata kuna vitu zingine nimekuwa nikisema hapa, Sifuna amekuwa akitumia nao mingi sana. Unasikia? Millie Odhiambo amekuwa akitumia, lakini they must recognize and respect bunge la mwananchi Jakaranda. Na ninataka kuenda kwa point direct. Na hii nataka kuambia ndugu yangu Babu, kuna kitu ulifanya na mimi ijanifurahisha. Ijanifurahisha. Hii bunge ni kubwa. Na wewe ni member ya parliament kutoka kwa Embakasi East. Ukitoa watu wetu hapa na waende mahali popote, make sure au watu wameongea. Speaker, sasa hakuna mtu anaweza nyang'anya Babu mic kwa mdomo yake. Unasikia hiyo kitu iliniingilia vibaya sana. Hakuna mtu anaweza nyang'anya Babu mic kwa mdomo yake. Therefore, kama Babu alikuwa na nafasi kule Busia, angepea mandugu zangu at least waseme 1.1 point. Au watu pia ni mavijana wenzetu. Wakiinuka tutafurahia. Unasikia? Tunataka kuwaona pale mbele. Unaona? Songa Kimai akishika microphone aseme jambo, mtu atasema ule ni Songa. Si eti Songa Songa piga mkono kwani tulienda kuuza chapati. Unasikia? Unasikia? Hatukuenda kuuza chapati huko. Walikuwa wameenda huko kutu represent. They must talk or else tutaambia wanabunge, tutaambia maviongozi kama muta recognize bunge la mwananchi Jakaranda, hakuna siasa mtafanya hii Nairobi. We are the majority and majority have their ways.
Minority have their ways, their says. Allah. Ya pili, Nuru ndugu yangu, we ni ndugu yangu mkubwa. We pia lazima nikuambie. Nuru Okanga ushauza jina yako ya kutosha. Nuru akienda Uganda anajulikana. Akienda Tanzania anajulikana. Akienda Kongo, juu yeye ni Mkongo anajulikana. Therefore, Nuru Okanga, kwa hiyo nafasi yako ulipewa, ungesema wacha wakina Songa Songa aongee, mimi nisiongee juu Nuru Okanga anajulikana. Hapo ulikosea kidogo ndugu yangu, lakini najua kunyoa ndio kunyoa ndio akili nini. So naenda kwa mada. So naenda kwa mada. Wewe nakupenda Nuru Okanga, wewe ni ndugu yangu mkubwa. Naenda kwa mada. Speaker, kitu yenye nataka kusema ni ya kwamba Mr. Speaker, sisi kama mavijana tushikaneni. Tushikaneni kwa sababu kuna wale wanaenda kusimama, kuna wale hawana ambition na ambition. Kama ndugu yetu Nuru Okanga ametoka anaenda kusimama Orera Ward, tumsupport. Akipata at least watu watano kwa hii bunge watapata kazi. Unasikia? Speaker, wewe Speaker unaenda kusimama kule Seme. Ukienda kusimama Seme, sisi kama wanabunge tutakusupport. Tutakupatia fare juu ya wewe fare yako ni mingi juu ya kilo. Tutakupatia fare to make sure umepata kura kule. So
Order, order. Oi.
Mr. Speaker, unajua Asoriati Bim, Speaker, unajua mimi Mr. Speaker, napendanga kuona mtu akiinuka Mr. Speaker. Therefore mtu akiinuka, mimi kama Oria naamini pia mimi siku moja nitainuka. Mimi bado sijajulikana. Songa Songa hujajulikana. Mjukuu hujajulikana. Bwana, mimi kujulikana ndio upewe podium. Uongee, uone mahali ukuwe recognized. We have long way to go kwa hii bunge. Bado. So ndio maana tunataka tujitume kabisa. Speaker, tujitume. Au watu watupendi. Unasikia? Juu babu pia naona akikupea uende mbele yake sana utakuja kumpiga one day. Sifuna pia anaona the same. Mimi nimewahi kaa na Sifuna hivi na hivi kwa ofisi yake. Amewahi saidia nani? Amewahi saidia nani? Anatupea chai na anatuambia ati assembly imeanza. Na mimi pia
Wewe pia ni mwanabunge hapo.
Speaker, kuna vitu by the way hao watu wanatufanyanga madharau, lakini one day hiyo madharau yenu tutakuja kushikana one day. Unakaa na mtu then anakuambia ati time assembly inaanza. Sasa hiyo umekunywa chai, chai moto. Hiyo chai pia kuna escort. Sifuna. Nataka kuambia Edwin Sifuna. Nataka kuambia Edwin Sifuna. Kwa watu wenye wajawahi meet Edwin Sifuna kwa hii bunge. Mimi sina chuki na yeye. Sina ubaya na yeye. Ye is a youthful leader kama mimi, ni youth lakini yeye ni mkubwa. Edwin Sifuna, wacha uchoyo, wacha kubrag, wacha madharau. Edwin Sifuna nawaambia for free, ni mtu anaweza pita hapa nadhani hajawaona na amewaona. Wewe utaacha madharau bwana. Kwa sababu pia mimi nakuja kukuwa senator na nikikuwa senator tutapambana hapo ndani. Unasikia? Madharau ndio muachane nayo. Edwin Sifuna kuna madharau kabisa. Madharau. Unasikia?
Senator msamee, senator. Msamee senator. Hakujui. Usipige firimbi. Ukipiga firimbi unajua ataenda bila kujua.
Order, order. Wacha bunge endelee.
So speaker, huyo mwenye ameongea mimi siwezi mjibu kwa sababu nimeangalia sura yake, ako na stress mingi na pia sio member hapa. So speaker, wakati tunaambia hao wanasiasa ukweli, tafadhali nyamaza, ambiwe ukweli. Mimi nimeinteract, nimemeet, nimekuwa nikiongea naye namjua. Unasikia? So tukiongea about hao watu, wacha tuwaambie ukweli, waseme kweli bunge la mwananchi Jacaranda washanigundua, wacha nibadilishe tabia. Ukimdefend hapo unadhani tunamfurahisha, kuna kitu unamfurahisha. Speaker, wacha nimalizie juu naenda Amerika saa hii. Nataka kusema hivi.
Watu wa ODM, watu wa ODM, hii ni kitu nataka kuambia free without any fear of contradiction. Sisi ni watu wa, mimi ni mtu wa Siaya County. Hatutachagua party this time round. Tutachagua mtu individual. Kwa sababu sasa mnapigania party mkidhani wananchi watafoka sana kwa party. We will not tolerate those nonsense. Hatutaangalia party. So mpigane party baki hapo blank. Mumenona sana hapo. Watu wanateseka hapa nje. Spika, karibia karibu. Watu wanateseka hapo nje. Unaona? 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 Mimi by the way, mimi napenda venye wakina babu wanajituma kama mavijana. Lakini washikilie mavijana. Babu amesema vizuri na hii point ilikuwa taken, Mr. Speaker. Wakina Mbadi, Speaker. Mbadi sasa ni CS wa nini wa finance. Aya, Opiyo Wandayi ni CS wa energy. Wakina Joe hakuna kitu wamewatusaidia nayo. Unasikia? Hakuna kitu wametusaidia nayo. Mbadi, wewe umetusaidia na nini kama Wajaluo? Hakuna. Opiyo Wandayi umetusaidia nini? Hakuna. Kazi yenu ni kutuambia tuko broad base. My friend, sisi hapa nje hatukuli broad base. Tuko na mastress zetu zinatusumbua sana. Kama muwezi leta pesa kwa ground, kama muwezi empower my youth, my friend, mutakimbia hii Nairobi. Mutakimbia hii Nairobi. We are tired with you people. Kila time baba alituacha, baba alikuwa baba yako. Kila mtu ako na baba yake. Mimi niko na baba yangu ako kule Siaya County. So msituambie baba alituacha broad base and you are doing nothing to the people. You are doing nothing to the people who elected you. You are doing nothing to the people who made you to be CS and PS. Nonsense, radical, conical, ridiculous. Na lazima waambiwe, Mr. Speaker. Speaker, nikimalizia. Speaker, wewe umenona unasikia vizuri. Lakini nataka kuambia President William Samoei Ruto, kama hujacheza vizuri na economy ya Kenya, wewe utaenda nyumbani. Mavijana wanaumia sana, mayouth wanaumia sana, watu wako jobless. Unaona, watu wako jobless wanaumia. Wewe kazi yako ni kukopa pesa, kazi yako ni kutenga, kazi yako ni kudanganya. Ruto utaenda one term kama hujajipanga. Kalonzo, wewe pia huwezi kuwa president, huwezi kuwa president. President unakuwa wapi? Mtu mchoyo ameshinda tu Matu na Karen. Karen inapigaga kura. Next time Kalonzo, kama huwezi panga mavijana unaenda nyumbani. Gachagua utazidi kupigwa tear gas. Juu huja recognize bunge la mwananchi Jakaranda. Leta 10 million tuone venye tunapanga kazi.
Sifuna, wachana na Sifuna, Jalango, ODM saa hii iko ni ya familia Raila Amolo Odinga. Saa hii yule mtu ako kwa power kwa hiyo familia, unajua ni Ruth Winnie Odinga, msichana wetu ambaye tunampenda. Na Winnie Odinga ako wapi? Ako upande wa Babu Owino. Sasa wewe saa hii hiyo familia Winnie Odinga na mama yake, Sifuna amesimama ODM kwa ODM Senate, Jalango amesimama, wanapea nani direct? Automatically hiyo ni Sifuna direct.
Umesahau Oburu factor,
Wacha Oburu, who is Oburu? Who is Oburu in this country? Oburu nani? Amefanyia nini wa Kenya?
ODM party leader.
Nani amempea? Delegate ndo alimpea. Hiyo ni plani ya Ruto alichora apewe ndio wanyang'anye ODM. Oburu mimi hata simtambui. Delegate hawakuitwa. Sisi tumekufa na hii ODM. Kama kuna mtu anafaa apewe surprise kubwa kwa ODM ni mimi, Gaucho na Omosh. Kwanza mimi nimeng'ang'ana kwa hii ODM. So usikuje kuniambia mambo ya Oburu. Oburu ni nani? Sisi hatujui Oburu kama party leader. Oburu ni content creator kwa ODM. Oburu si a content creator. Bado madelegate hawajakuja kuamua party leader ni nani. Na lazima sheria ya chama ifuatwe. Katiba baba Raila Odinga aliweka. Kwa nini wakati baba, wewe jiulize swali. Kwa nini wakati baba alikuwa anaenda AU hakupea Oburu? Kwani hakuwa anajua Oburu wako? Mbona alipea Anyang' Nyong'o?
So hii PR watu wanaleta hapa katikati hadi Oburu. Oburu mwenyewe anasimama kwa gari anasema ati ODM haitaki deputy president na haitaki president. ODM is a big party in this country. It is the must ODM ikuwe na candidate ama deputy president. So ukisimama kwa gari useme ati wewe kama party leader hautaki president, hautaki deputy president, umechanganyikiwa. Ni ile keki ya Mombasa alikula, sijui alikuwa amedunga nini ndani.
Nuru, tukimalizia, tuliona Mbadi baada ya huo mkutano ulikuwa Busia, wewe ulikuwa hapo, nilikuona ukiongea. Tukaona Mbadi, hata umeona clip akisema Sifuna hajui penye certificate za ODM ziko wapi.
Sasa Sifuna ndio secretary general wa ODM. Sifuna ndio huwa anasaini pesa ikitoka. Kama hao ni wanaume, si waende wasaini pesa itoke. Mbona saa hii serikali ina fund mikutano yao? Kama hao kweli, wewe usikuje kwa media, kwa TV kuongea kudanganya Wakenya. Kama kweli Mbadi yako na uwezo kwa ODM na watu wengine wale wameshikana, hata Oburu akiwa na uwezo kwa ODM aende asaini signature pesa ya chama itoke. Kwa nini imelokiwa? Na imelokiwa na nani? Edwin Sifuna. Wanapiga content kwa wananchi. Sifuna ndiye ameshika ODM. Without Sifuna na Babu, without Sifuna na Babu, ODM haiko. Hao wazee, mzee kama Oburu ni mzee, yeye amekula. Oburu ako kwa ile njia ya Raila Odinga. Unajua mahali Raila Odinga ako? Ako kwa hiyo njia. Sasa huyo hana thamani kwa ukoo. Saa hii hatutambui wazee. Mtu kama Oburu 90 years ni nini hajai kula? Hawa ndio wazee. Hata Mungu angechukua Raila, angechukua Ruto, angechukua Oburu, awache Raila. Hawa ndio wazee inafaa waondoke, wanatusumbua. Vijana wakijitokeza wanataka kutafuta vyeo hawataki. Mungu angechukua Oburu awache Raila. Sijui Mungu anachukuanga watu wazuri, anawacha wale watu hawafikirii. Oburu hata kufikiria hawezi fikiria. Kufikiria tu peke yake hawezi fikiria. So sisi kama ODM bado hatuna party leader. Hatuna party leader na kuashua. Hatuna party leader. Na kama hao ni wanaume wanajipiga kifua, Mbadi waende wasaini pesa ya chama itoke. Ndio tutajua hao ni wanaume.
Nuru, pia kuna swala la mwisho hapa. Tuliona juzi rafiki yako sana ambaye ni PK Salasya akisema kwamba kilichofanya asiwajoin kwenye hii mkutano yenu ya Busia, hamuna leader kwa hiyo kikosi yenyu, ama kama kuna leader ni nani between Babu, Sifuna na wengine wanaorenga.
Mimi nataka niambie youth, PK ni party ya youth. Ndio uliona wamesema wanatembea Western mzima. Ndio wakuja wakae chini wachague nani kiongozi. Na baba, hiyo system ni ya baba. Baba alikuwa anatembea anachukua maoni. Akishachukua maoni ndio anakuja anasema nataka hii na hii na hii fanyi. Wakati PK alisimama, hata mimi nilikuwa kwa hiyo msafara yake, akasema anataka president. Nani alimuuliza atasimama na chama gani? Ama chama yake ilikuwa gani? Sasa aliuza manifesto yake akisema yeye ni Gen Z, Gen Z, Gen Z. So Mheshimiwa PK, wewe ni youth kama mimi. Na mimi napenda PK na siwezi kosea PK. PK is my best friend. So Mheshimiwa PK mimi najua ni mtu anafikiria mbele. Hapo mbele ataunga hii timu kwa sababu hii timu ndiko kwa ground na iko na uzito. Hii timu ndiko kwa ground na iko na uzito. Hakuna option. Hata nyinyi wenyewe mliona Busia nini ilifanyika huko. Mliona. Hii sio kitu ya kuambiwa, wananchi waliona. Hata wakati nilisimama, kumbe ndio nimejua niko na sauti hii Kenya. Nimejua niko na sauti na mimi nitashikilia hapo, mimi sitabanduka na hakuna mtu ataona one day nikiunga hii serikali mkono, kwa sababu hii serikali imefanya maafa mengi sana. Vijana wengi wako kwa mchanga, wamama wengi wako kwa mchanga, biashara mingi zimedorora, wana bodaboda wamedorora kibiashara, yani kila kitu, health imeharibika, education imeharibika, yani every department.
Parastatal zile zilikuwa zinaraniwa na watu wako na akili, leo hii zimewekwa na watu hawana akili. Parastatal mingi zimeanguka, makampuni zimeanguka. Sasa sisi hatuwezi tena. 2027 ni wakati wa kutoa mwiba kwa mguu, na ikifika wakati wa kutoa mwiba kwa mguu, toa hiyo mwiba na usirudishe. Hiyo ndio sisi wa Kenya tuko nayo na tutasimama nayo mpaka dakika ya mwisho. Asante sana.
Asante sana Bwana Nuru.
Mimi nataka niambie Jalango, sababu mimi Nuru Okanga sipigi hapa kura. Although kura yangu ilikuwa hapa, nilikuwa napiga thawabu, lakini kwa sababu naenda kusimama MCA nyumbani, sipigi hapa kura. Nataka niambie Jalango, wacha kuona uko karibu na Ruto na nakudanganya atukuje usimame seneta. Hii seneta iko kwa mikono ya Sifuna. Sifuna ndiye ataamua pia seneta Nairobi ni yeye ama ni nani, kulingana na ground. Usikuwa na rais mnapiga na yeye content, mnapiga na yeye TikTok, na wewe unasema ati sasa utakuja kudeclare kuwa MP, senator hapa. Jalango ameogopa Abbas kule Lang'ata. Na pia unajua Eric Omondi ako kwa laini ya MP. Na hakuna kitu Jalango amefanyia watu wa Lang'ata. Sasa kama hakuna kitu Jalango amefanyia watu wa Lang'ata, atakuja hapa atakuja kutuambia nini kukuwa senator Nairobi? Mimi ninajua nikilala, nikiamuka, nikiota, nikifanya nini, mwenye anakuja kuamua senator ya Nairobi, mwenye anakuja kusema huyu ndio senator ama mimi ndio na remain hapa. Mimi kama katibu mkuu Edwin Sifuna, mimi ndio Sifuna, mimi ndio Sifuna. Na Waluya wetu tafadhali, mtoto wetu asipigwe na tunyanyamaza. Sifuna ni wetu, Sifuna ni wetu, katibu mkuu wa ODM, na yeye ndiye amebeba ODM kwa mikono. Sifuna na Babu ndio amebeba ODM kwa mikono. Sifuna akitoka ODM saa hii, ODM itakuwa ya Nyanza peke yake, na huko Nyanza pia haitakalika. ODM ilikuwa inakaa Nyanza kwa sababu Raila alikuwa hai. Vyama mingi itatokea Nyanza na kila mtu atajipanga na chama yake. So mtu asikudanganye atukwenda kwa Radio 47 kwa Jalango na kutangaza nataka senator ya Nairobi. Kwani radio inapiga kura? Radio si ni kuongea tu na unatoka. Hapa mimi ndio katibu mkuu wa ODM. Mimi ndio Sifuna, bwana rais. Sifuna. Unaona Sifuna ameleta tumbo joto. Mawaziri Sifuna, President Sifuna, PS Sifuna, nani Sifuna. Sifuna ni mtoto yetu. Na hiyo ndio ntume imezaliwa Western, na mimi na Wajackoyah na George Natembeya. Hao watu wengine ni others, watufate ama watafute njia yao. So Jalango, wewe hiyo pesa Ruto anakupea leta, watu watakula. Pesa ikikuja watu watakula. Lakini hata Sifuna asipo campaign, hata pita senator Nairobi asubuhi. Sisi hapa Waluya tuko na numbers. Tuko na numbers, na uzuri hiyo numbers yetu Babu Owino atatusaidia. Kwa sababu Babu Owino ako upande yetu. Ataongelesha watu wa Nyanza na lugha. Na watu wa Nyanza wanasikiza Babu Owino hapa Nairobi. So mtu asikudanganye, wacha Jalango apige content. Hiyo ni content.
Alisema afanya maendeleo Lang'ata ya kutosha.
Gani? Alifanya maendeleo Jalango kama angekuwa mtu mzuri wa maendeleo, wakati Ruto alitoa contract ya kuchoma madirisha na milango angechukua, kwa sababu yeye ni MP. Kwani pale kwa constituency ya Jalango hakuna welding? So kuna wale vijana wameweka ma welding. Hiyo tenda sangepeleka kwa hao vijana. Kwa nini alichukua? Na yeye anachukua hiyo tenda, badala apelekee hao vijana kazi kwa ground, amenunua mpaka mashine ya welding. Yeye mwenyewe ndiye alikuwa anachoma. Sasa ni maendeleo gani amechoma, amefanya? Affordable house. Affordable house sio yake. Na hata affordable house sio ya Ruto. Na hata Ruto ajengi affordable house. Wakenya ndio wanajenga manyumba. Si wanakata pesa. Unajua watu wajinga tu ndio hawaelewi ni nini Ruto anafanya. Ruto hakuna mahali anajenga nyumba hii Kenya. Ni mfanyakazi wa serikali anajenga nyumba kwa sababu anakatwa pesa. Ni Uhuru Kenyatta alijenga nyumba peke yake, ile ya Mukuru kwa Reuben, kulingana na mimi na kulingana venye iko. Ulisikia Uhuru Kenyatta alikata mtu pesa?
Si zilijengwa? So lazima Wakenya wakae kwa table wajiulize kama kweli Uhuru Kenyatta alijenga nyumba za Ruben bila kukata mtu shilingi. Na Ruto yeye anakuja anakuambia ati serikali yake inajenga manyumba na yule mfanyakazi yako na 20,000 kwa payslip amekatwa. Anajenga nyumba gani?
The county is giving works to people and they end up not paying. And a very classic example is of one young man, Sami Kioko, who supplied uniforms, which we have seen on several occasions our governor donning on them for inspectorate. And whenever Kioko comes out to demand for payment, the governor has a tendency of releasing bloggers and people trying to tarnish the young man. We have seen you trying to highlight the benefits and your ambitions to support young people. If you are running MYS to empower young people, and after they are qualified, once you give them work, you end up tormenting them, branding them names. We want to demand that Governor of Machakos addresses the issue of Sami Kioko and the lady so that we can see a stop to what is happening.
Twaunenga mithenya 7 etha ndwiva Kioko Wavinya tuumbania andu onthe ala Masaku masupplyite sindu Masaku na mataaivwa na waendie wapingwa project so na muziki yonthe na content creators cionthe na twimatongoeza na twitha twi mustalini wambe kuhakikisha kana Kioko ni waiva. Pala vavikie Kioko ekuile musumbi ta wa supply uniform kwa national government ni makosa manene muno yita governor na yuta yu munthi uende na graduate mayouth ma MYS na wiasa no ku empower youth, we empower mayouth meba etha ala ma supply no mombia ku governor Wavinya yu kindu kibala kibiki yutu yokwisoba ipasa Kioko na twaunenga notice ya 7 days mithenya 7 yathela utaivite Kioko Wavinya tweteele ku kwaku ipasikali onthe ala makaunti ya Masaku onthe utonya kuiva unye mbesa cionthe ila umbanite kuu cionthe uiva ala utonya kuiva tuka na ma contractors na suppliers ila ingi cionthe na andu ala mathukumie Masaku mombiwe tuhakikisha kana Sami Kioko na acio angi onthe ni maivwa.
Chambe kiwe kwika gavana Wavinya ni kindu kithuku muno nundu Kioko no kijana no mundu young na ethite ndakuia nola ninonie CEO witu Bwana Munyambo ekuya baya ndalunja Kioko kamwe avete ba enda ba nalilikana ula muthenya naumagua mubuto na nasie no nginya tunga mitandu na tuinena tandu ni kana umamekana ndwaile kuintimidate andu na kanzu yitu yaile kuintimidate andu ila andu masiki audience manenge audience nundu wi governor na ketha ndwikwa wina secretariat na obisi uya wa White House no obisi wa public kiko kila mwikie chambe chamba kulunja mundu ina kana nukwonja nitunonie ku TV-ni no mundu natethekio mithenya mivuthu yinai baba athi civitali atetheka ikana na ndoka ndalunjwa nandu akalunjwa nawe ndeu kindu kingi wisi esi kuivwa kou governor ni ukulia kindu chu cha usu cha Kioko ukilikile kwa mituki na ndaivwa na nduhoda ala maiva maive mituki.